Kuwa mtu tofauti sana, kila siku unaingia na style mpya.
Yeah.
Leo bwana umeingia na bendi, kilichokushawishi mpaka ukaingia na bendi nini?
Kwanza kutokana na nafasi yangu, kutokana na hadhi yangu, ufalme wa R&B, so lazima niingie kitofauti. I'm the king of R&B, so lazima niingie kitofauti. Ndio maana timu yangu ikasema kwamba tuingie hivi.
Okay, na hii kwa kuingia tu au katika performance pia hivyo hivyo?
Performance ni tofauti.
Okay.
Performance itakuwa na vitu tofauti, itakuwa na vionjo tofauti. So watu wasubirie waone nilichowaandalia kwenye stage.
Hongera kwanza kwa ngoma yako mpya hii ambayo umemshirikisha Harmonize, bonge moja la ngoma. Idea tunataka kufahamu na kwa nini ulimweka Harmonize mule ndani.
Asante sana kwa pongezi na idea ya Why, wimbo wa Why, ni idea ambayo nilipata kwa rafiki yangu wa karibu, mtu wangu wa karibu sana alikuwa na experience. Unajua wasanii sisi tunaongea. Mtu alikuwa anamtenda mtu sana and then ikafika wakati na yeye yuko kwenye mapenzi hapo anaumizwa kama alivyokuwa anaumiza watu wengine huku anachekelea. Unajua? So na ule wimbo ulikuwa haujaisha bado vizuri, nikamsikiliza Harmonize kwa sababu Harmonize tunaongea mara nyingi, tunasapotiana, ni washikaji. Nikamsikilizisha akasema, yo, hii idea ni kali sana, alafu napata maneno mengi sana nikisikiza hii demo. Nikamwambia poa, let's do it. Akasema poa, na nafanya verse ya pili. Akafanya verse ya pili, then ndio tukapanga video and then tukashoot.
Okay, na Harmonize mwenyewe aliongea na akasema kwamba anashukuru kwa wewe kumweka mule. Vile ambavyo aliandika caption ile ambayo aliandika na wewe ukacomment chini ukasema da, hii kitu imenifanya mpaka mimi nilie. Ni kweli ulilia?
Kweli yani nilipata ganzi, yani mwili wangu ulipata ganzi, nikasema da, mimi napenda sana upendo. Yani kitu kinachoitwa upendo, kitu kinachoitwa love. Napenda sana na kinanipa sana maisha, yani kinanipa energy, upendo, kuona watu tunapendana, tunasapotiana, tunaambiana kwamba yo bro, napenda kazi zako bro, nakupenda unavyofanya mambo yako. Hiyo ni kitu ambacho kinanipa ganzi na sisimka. So nikasema mshikaji ameongea hivi, mshikaji sawa, mimi nimeanza kwenye game kabla yake, lakini pia amekuwa mkubwa sana na mafanikio makubwa. So na ni watu wachache wanaweza kusema kwamba yo bro, umeni-inspire bro, nilikuwa nakuangalia nikiwa huku kabla sijatoka wakati na hustle. So ni watu wachache wanaweza kusema hivyo. So nikasema hichi ni kitu kizuri, wakati bado tuko hai, tuko tuna nguvu, tunaonana, tunasikiana, tukiambiana inapendeza zaidi.
Kolabo hii na Harmonize vipi, unatarajia tavuka mipaka na wewe kupata kolabo, yani international kolabo?
Yeah, naiona hivyo kwa sababu tayari kuna watu wengi sana naona wapita pita kwenye comments nini. Pia vile vile naona itafungua pia milango kwa sababu Harmonize ni mkubwa, mimi na nafasi yangu na yeye ana nafasi yake. So hapo kuna exchange ya fans, exchange ya wadau, exchange ya wasanii ambao wako wananiangalia mimi, watasema oh, okay, ngoja tuangalie kwa Harmonize, unajua. So ni kutakuwa na mbadilishano wa mashabiki, wadau, wasanii na hata na watu wanaotufuatilia kwa ujumla.
Okay.
Okay.
Yeah.
Okay. Umekiri mwenyewe kwamba Harmonize ni mkubwa kwa sasa hivi. Hii pengine ndio sababu ambayo imepelekea wimbo wako kuweka kwenye chaneli yake Harmonize badala ya chaneli yako kama tulivyozoea.
Kusema Harmonize ni mkubwa ni heshima ambayo anastahili. Kweli anafanya kazi kwa bidii sana na ana uwezo mkubwa na anaangaliwa sana. Ushafahamu? So ile ya kuweka kwenye channel ya YouTube ya kwake ni biashara, ni maongezi ya biashara. Unajua sisi tunapenda mziki, tuna enjoy kuimba, tuna enjoy kurecord, lakini kuna upande unaitwa business. Kwa hiyo tulivyomaliza kurecord kwa mizuka na kwa hisia, tukasema yo bro, lakini hii ni biashara, tukae mezani tukubaliane terms ambazo kila mtu atafaidika kwa namna moja ama nyingine. Ndio tukasema kwamba okay, kwa makubaliano 1 2 3 hii video ikae kwenye channel yako. Kwa makubaliano 1 2 3 inaweza kukaa kwenye channel yako. Then tukafikia mwafaka, ndio ikawa vile ilivyokuwa.
Juzi birthday yako umesherehekea na watoto hospitali.
Yeah.
Idea ile unaizungumziaje? Ilikuwa kwenye mawazo yako siku nyingi au ndo kitu cha buba tu ukafanya ama?
Ni kitu ambacho huwa anafanya mara nyingi, na huwa anafanya mara nyingi, na napenda sana kurudisha kwa jamii. Sina kikubwa, lakini hicho kidogo napenda sana kushare na ambao wanahitaji zaidi. Kwa hiyo nimewahi kufanya Muhimbili Moi kwenye wodi ya watoto ambao wana vichwa vikubwa, wanazaliwa na vichwa vikubwa, wengine wanazaliwa na mgongo wazi. Nimewahi kufanya kwenye vituo vya watoto ambao wanasaidiwa watoto yatima.
Pia hii nimefanya hii kwenye taasisi ya Dr. Jakaya Kikwete, taasisi ya moyo ya Dr. Jakaya Kikwete, kwenye watoto ambao wanasubiria kufanyia operation ya moyo.
Sawa sawa.
So nimeona kwamba ni kitu ambacho naweza kufanya, kiko ndani ya uwezo. Unaenda out na marafiki, mnatumia hela nyingi.
Kabisa.
Umeona, wakati kuna mtu anahitaji hiyo hela labda kununua kifaa cha operation au huduma tu za wodini, unaelewa? So nikaona kwamba mimi acha niende nikahang na wengine, hahitaji chochote, anaweza kujilipia operation, lakini anahitaji tu faraja, unajua? Anakupenda na kuangalia kwenye TV, lakini ukimkaribia kumwambia yo mdogo wangu, Mungu akutangulie kwenye operation, anasema ah, Ben Pol kaniambia hivi, unajua? So inaleta difference kwenye maisha yake. So ndio hicho yani.
Sawa sawa. Naomba nikushukuru sana.
Shukran.
Okay. Why So Far ni ngoma ambayo kwa sasa hivi kusema ukweli ina inspirational song by the way. Na kivipi ugumu ambao uliupata wakati unafanya collab na Harmonize? By the way, Harmonize ni msanii mkubwa na wewe pia the same.
Hakukuwa na ugumu kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye tunaongea muda mrefu, ni mshikaji wangu, umeona? Tunasapotiana nini hapa na pale, ushauri. Sometimes anaweza kaibuka home, naweza nikaibuka maskani kwao, unajua tunapiga story hivyo yani. Kwa hiyo ule wimbo aliusikia kabla haujatoka, kabla hujakamilika, akasema yo mwanangu, hii ngoma kali, idea kali, kuna maneno mengi sana yanapita kichwani kwangu ninavyoisikiliza. Nikamwambia basi let's do it. Akasema poa, anaingia kwenye verse ya pili, ndo akafanya verse ya pili. Ya, kwa hiyo hakukuwa na ugumu wowote, ni ilikuwa ni feelings, ni mambo ya hisia tu. Yeah.
Okay, shukran sana.
Okay, Ben Pol, mimi kitu.
Shukran.